Wa an takuna bari'an min kulli haqqin li adami, uwe mbali na haki za watu shekhe. Watu wengine watu wa ajabu sana, unakaribishwa nyumbani mwa mtu unapepesa macho huku na huku, nini unatafuta? Si utulie. Mara kapepesa macho huku, mara kapepesa nini bwana wewe? Idha kunta fi buyuti nnasi fahfadh basarak. Luqman al-Hakim, Luqman aliyotajwa ndani ya Qur'ani shekhe, ikateremka sura nzima nzima, sura ya 31 inaitwa Sura Luqman. Bwana Luqman anasema, anamuhusia mwanawe, anasema idha kunta fi majalisi nnas, ukiwa kwenye vikao vya watu, fahfadh lisanaka, chunga ulimi wako, usije ukaropoka neno likaudhi watu likakufika baa. Wa idha kunta fi buyuti nnas, na ukiwa katika majumba ya watu, fahfadh basarak, chunga macho yako. Bora kuinama chini mara nyingi zaidi kuliko kupepesa pepesa macho ovyo. Unatafuta nini? Kuna mizigo ya watu mle kwenye majumba ya watu, unaweza kukosa uaminifu. Mtu anaangalia tu jamaa anapepesa macho leo ndo mwisho, simleti tena, na nikisikia kaja nitauliza ilikuwaje. Fahfadh basarak. Na anasema wa idha kunta fi ala taam, ukiwa kwenye meza ya chakula, ala maidati taam, fahfadh maidatak ay batnak, ukiwa kwenye meza ya chakula chunga tumbo lako shekhe, usile kama ushakuwa peponi. Ule kwa ajili ya kuhifadhi nguvu ya ibada tu, sio unashindilia we mpaka alafu nimeshiba kweli kweli, siwezi hata kuhema. Alikulazimisha mtu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula kiasi tu shekhe. Wewe hujasikia maneno ya Mtume Muhammad? Hebu sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad anasema, man kathura akluhu kathura sharbuhu, mtu mwenye kula sana na kunywa sana maji. Wa man kathura sharbuhu kathura damuhu, na mtu mwenye kunywa maji mengi anakuwa na damu nyingi mwilini. Wa man kathura damuhu kathura naumuhu, na mtu mwenye damu nyingi ana usingizi mwingi anakuwa. Wa man kathura naumuhu, na mwenye usingizi mwingi qasa qalbuhu, moyo wake unakuwa mgumu kuamka kumwabudu Mungu. Wa man qasa qalbuhu fannaru aula bihi, na mwenye moyo mgumu wa ibada za usiku motoni kama kuna mtosha. Inna lillahi. Basi wewe kula kwa ajili ya kuhifadhi nguvu ya ibada tu, usile kama ushakuwa peponi shekhe. Peponi ndo tutaambiwa kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami lkhaliya, kuleni kunyweni kwa nafasi, kwa nafasi ni peponi mabwana, sio hapa.